Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kuweza kupata nafasi hii na kuweza kuzungumza na wanachama wenzangu tukiwa pamoja na viongozi wetu. Nasema hii mechi ni muhimu kwa kila mwanachama na mpenzi wa Simba. Tukishinda sio kwamba mwenyekiti kashinda au CEO kashinda, kila mwanachama, kila mpenzi ndio aliyeshinda. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwa kila mpenzi na mwanachama wa Simba. Najua inawezekana wazi kabisa kwamba tunaweza tukawa na hitilafu kidogo za hapa na pale, lakini hizo hitilafu tunaziacha. Tunasema kwanza tunashughulika na game, tukishamaliza tukifaulu inshallah, ambayo ndio madhumuni makubwa, sio kushinda tu. Kushinda ni sehemu moja, lakini kushinda kwa kufaulu kuendelea nusu fainali ndio malengo ya kila mwanachama. Nataka wanachama na wapenzi waelewe kwamba kuna tofauti gani kati ya uwanja wa Mkapa na uwanja mwingine. Nasema kwa Mkapa mtu hatoki. Hatoki sio kwa ajili ya wachezaji peke yao. Hatoki mtu kwa ajili ya nyinyi wanachama na wapenzi wa Simba. Mnapojaza uwanja ndio mnaofanya wachezaji wawe na nguvu zaidi. Kwa hiyo naomba mjitokeze, na ushindi huu mimi labda nitasema 50% ni kutokana na kujaza huo uwanja. Nataka nyinyi ikiwezekana pamoja na watoto wenu mwalete ili muwe shuhuda kwamba siku Simba waliingia nusu fainali, basi na mimi nilikuwa nipo uwanjani. Na mtoto wako awe baada ya muda awe anajivunia kwamba na yeye alikuwepo yupo uwanjani. Lakini kukaa uwanjani, nahisi mliona mechi tuliocheza kule nusu fainali, sio tu wanashangilia wakati sisi tunafanya vizuri. Tunatakiwa tushangilie dakika zote 90, ili unaposhangilia basi wale wachezaji wapinzani wanakuwa hawana mawasiliano ndani pale. Kwa hiyo inakuwa vigumu wao wenyewe kusikilizana. Lakini sisi tukiwashangilia tunajua wachezaji wanapata nguvu na wanapata morali ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Mwisho wa siku ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwamba akipenda tutavuka, lakini Mungu anasema kila siku kwamba lazima ujifanye jitihada, ndio yeye anaongezea baraka yake. Siku nyingine mtu anaweza katafuta goli moja naye inakuwa ni ngumu, lakini nilivyoona timu, nilivyoona viongozi walivyosumbuka na mashabiki, na nimewasikia kila siku kwenye mitandao, basi Mungu atatujalia tutaweza kufika. Lakini narudia tena tu kwamba tuache maneno ya kuisakama timu au kuwasakama wachezaji. Kila mchezaji amejitolea, na kama kulikuwa na pungufu basi hakufanya makusudi, imetokezea tu. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tuache kulaumiana na tuendelee kujenga timu yetu ili tuweze tukafika. Nataka tulivyozoea kutolewa robo finali, basi labda tuzoee kutolewa, ingawa tunataka tuchukue kombe, lakini basi tupande hatua moja, tuwe ni regular wa nusu finali kwa miaka miwili mitatu, alafu ile nayo ina heshima. Wale ambayo wanatubezea kwamba oh, hawa wanaishia kwenye robo finali, basi wajaribu na wao kuingia robo finali. Robo finali nilivyozungumza siku za nyuma ni timu 8 bora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo sisi tumeshaweka alama kwamba sisi nenda rudi, sisi tumo kwenye hizo 8 bora. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana viongozi wamefanya kwa kusajili wachezaji wazuri na kuweza kuhamasisha timu na kumpata kocha mzuri, ndio maana tunabakia kwenye hiyo level. Kwa hiyo anaweza kuwa mtu mwingine ambaye labda hampendi mwenyekiti, lakini kusipompenda haiwezi ikamvunja nguvu ya kuweza kufanya vizuri. Na kila anapofanya vizuri, basi yule ambaye anabifu labda na kiongozi mwingine, basi anaumia zaidi. Acha kuumia na kupoteza nguvu zako, njoo ungana ili tusherekee kwa pamoja. Nawatakia Simba kila laheri na naombea viongozi.
Dhidi ya Al Masry. Mchezo huu ndio roho, ndio kiini, ndio sababu, ndio nafasi pekee tuliyokuwa nayo ya kuweza kushinda kwa kufuzu na kuelekea katika nusu fainali. Klabu yetu mfululizo mara 7 imefika katika hatua hii ya robo fainali kama alivyozungumza Mr. Azim, lakini pia hii itakuwa tunakwenda mara ya 8 kwa sababu ya kwake yeye alifika fainali alipokuwa katika uongozi wake katika mashindano haya haya tukacheza hapa, lakini Mungu hakujalia siku ile hatukuweza kuchukua ubingwa, lakini tuliingia fainali chini ya kwake Mr. Azim Dewji. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha na kusema kwamba Simba ni moja na Watanzania wote ni wamoja. Wale ambao hawaitakii mema klabu ya Simba, tunawaomba siku hiyo wakae kwa kutulia kimya, wasijaribu kuleta vurugu, kuungana na watu wa aina yoyote ili kutaka kututoa nje ya mchezo. Hatutakubali na hatuko tayari kuona jambo hilo. Zipo chokochoko nyingi sana ambazo zimekuwa zikiletwa na baadhi ya watu ambao si Simba, wamekuwa wakishiriki na wakiwepo katika makundi ya kuungana na watu ambao ni opponents wa kwetu, lakini wao wanajifanya wakati mwingine wanavaa jezi za Simba na wako wengine ambao wanakuja na jezi zao hizo hizo ili kutaka kuchagiza na kuifanya nchi ionekane kwamba mashabiki zao si watu wenye utaratibu. Simba sisi sio watu wa aina hiyo. Niwaombe mashabiki wetu wote katika siku hiyo wasikubali kuwa wepesi wa kurejeshea vurugu za aina yoyote, kwani hatuko tayari kuona hilo. Sisi Simba tunaamini kwa uwezo wetu na utamaduni wetu na nidhamu tuliyokuwa nayo tutavuka na tutakwenda katika hatua nyingine ya nusu fainali ili tuiache hatua hii ya robo fainali kwa pamoja na nguvu zetu sisi sote kwa pamoja. Kama ulivyoona wazee wangu wako nyuma hapa, tuko nao pamoja. Maana yake Simba ni kitu kimoja, hakuna tofauti yoyote, hakuna migongano ya aina yoyote. Sisi kauli yetu moja tu, kuvuka hatua hii ya robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Simba tunaweza, tena tunaweza sana. Mengi yamekwisha kusemwa na mzee Azim, kwa hivyo mimi nisigusie tena maeneo hayo, niwaachie na wenzangu wengine ili waje kuzungumza. Lakini Simba tunaweza kuvuka kama tutakuwa tuko tayari, na sisi tunasema kwamba tuko tayari. Simba nguvu moja, Simba tunavuka hatua ya nusu fainali. Asanteni sana waandishi.
Jambo ambalo liko mbele yetu, na hapa nazungumzia mechi yetu ya siku ya Jumatano, mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, Simba dhidi ya Al Masry. Lakini kabla ya kwenda kuzungumza nini hasa kimetuleta hapa, nichukue nafasi hii kuwatambulisha viongozi wa zamani ambao wako hapa, na kila mmoja atapata nafasi ya kuzungumza nanyi awaeleze kitu gani kinaendelea ndani ya Simba Sports Club. Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kumtambulisha Mzee Azim Dewji ambaye yeye amewahi kuwa mfadhili wa Simba Sports Club, mwanachama mwandamizi wa Simba Sports Club, mtu ambaye maisha yake yote ameyatumia kuitumikia Simba Sports Club hadi kufika hii leo. Punga hata mkono Mzee Azim. Lakini vile vile tuko naye katibu mkuu wa zamani wa Simba Sports Club ndugu yetu Hassan Hassano, ukipenda muite mpiganaji. Field Marshal, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports, naye tuko naye hapa kwenye mkutano huu, Hassan Dalali.
Swedi Nkwabi, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports, naye vile vile tuko naye kwenye mkutano huu. Tunaye mwenyekiti wa sasa wa Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu, ambaye ndio mwenyeji wetu katika mkutano huu kwa kuwa sasa yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Tunao wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club, wajumbe wa bodi ya kurugenzi. Tuko naye Dr. Muba Saif, lakini vile vile tuko naye CPA Isa Masud, na kwa kipekee kabisa tupende kutambua uwepo wa CEO ama Chief Executive Officer au mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, mwanamama shupavu kweli kweli, Bi Zubeda Hassan Sakuru. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme tu ya kwamba kwenye mkutano wetu wa kwanza kabisa, wakati tunaanza kuinadi mechi yetu na Al Masry, tuliweka wazi kwamba hii ni mechi ambayo imeshikilia uhai wetu wana Simba, ni mechi ambayo imeshikilia furaha zetu wana Simba, ni mechi ya kimaamuzi kweli kweli, ni mechi ambayo hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuharibikiwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Na tukasema wazi kwamba kuelekea katika mchezo huu tunakusanya kila silaha yetu ili iweze kutuvusha kwenda hatua ya nusu fainali. Na tukaweka wazi kwamba tutamtumia kila mwana Simba atoe mchango wake atusaidie kufika hatua ya nusu fainali. Na kwa mantiki hiyo basi, hizi hapa ambazo nimezitambulisha ni silaha zetu za Simba Sports Club ambazo kwa nyakati zao wamewahi kufanya mambo makubwa, wamewahi kuisaidia Simba kufanya vitu vikubwa. Na kuelekea katika mchezo huu mkubwa, tukasema kila mtu ni vema na muhimu akashiriki kuhakikisha kwamba mafanikio ya Simba yanapatikana kupitia mchezo huu. Tunachoamini ni kwamba tukifaulu kwenda nusu fainali ni Simba Sports imefaulu, na kila mwana Simba anahusika na hiyo furaha, na kinyume chake ni hivyo hivyo. Sasa ni vema tukatumia kila mtu ambaye tunaamini anaweza kutusaidia kutuvusha kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa mantiki hiyo basi, nichukue nafasi hii kumkaribisha mzee wangu Azim Dewji ili yeye atueleze kuelekea tarehe 9 siku ya Jumatano, wana Simba tunaingiaje siku hiyo. Mzee Azim Dewji, karibu.